Kwani mwanangu Kinyota kimemkuta nini huyu?
Mama, ni ghafla tu. Ni ghafla ameanguka chini. Na sijajua shida ni nini. Kwa sababu tulikuwa tumekaa hapo nje. Kama nilivyokuwa nimekuambia, mimi siingii ndani mpaka nimuone Sikujua amerudi. Na kweli ghafla tu naamshwa na Chuchu ananiambia nilikwambia Sikujua yule pale. Tunainuka kumfuata, mtoto anatupiga stop, tusimsogelee. Nikataka kujua shida nini. Cha ajabu anaanza kuongea kwamba mamake anataka kumuua. Sasa mimi najiuliza mamake yupi? Ni kitu cha kunichanganya kabisa kwenye akili yangu. Tukawa tunamfariji. Tunafunga safari tena kumfuata mara ya pili, ghafla akaanguka chini. Ndio tukachukua jukumu la kumbeba na kumleta humu ndani. Kiukweli mimi hapa nilipo sielewi mama, ni kitu gani kinachoendelea.
Mwanangu Kinyota, tangu umechukua huyu mtoto, ulishawahi kwenda kutoa taarifa serikali za mitaa?
Mama, sijawahi kwenda kutoa taarifa. Japokuwa majirani washakuniambia inabidi nikatoe taarifa serikali za mitaa. Lakini sijawahi kwenda kutoa taarifa yoyote.
Mwanangu Kinyota, hapo ndipo unapokosea. Kwa sababu lolote likimpata huyu mtoto, hutakuwa na cha kujitetea. Hebu huu muda tuliosimama hapa saa hizi tunajadili, hebu nenda katoa kwanza taarifa kule. Alafu tujue nini kingine kinachoendelea. Sawa mwanangu?
Mama, Kinyota, huu muda sio wa kwenda serikali za mitaa. Sasa hivi mimi nachoomba tumwaishe huyu mtoto hospitali, maana hali yake inazidi kuwa mbaya.
Hem, tufanye kitu kimoja. Hayo mengine mama tutayaweka sawa. Ya kwenda kutoa taarifa tutaweka sawa. Hem, kwanza tuangalie usalama wa afya yake kwanza. Kuna daktari, ngoja niwasiliane naye. Nifike ofisini kwake, nije naye mchukue vipimo hapa kwanza tujue shida nini.
Sawa mwanangu, hebu fanya hivyo.
Chuchu, nakuja.
Ya binadamu mengi, ukiyajaji kweli wezi maliza.
Chuchu mwanangu, hebu kalete kitambaa na maji kwanza.
Ni hawampendi, wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla alidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa.
Kinyota,
Joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa, atakaa sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa.
Kinyota, mme wangu, na kuona kabisa huna furaha, huna amani, na uwezi ukawa na amani maisha yako yote mpaka unirudishe mimi nyumbani.
Hebu nisikilize wewe. Ukinitazama mimi uso wangu unakosa furaha? Yaani mimi hapa furaha imejaa tele.
Kwa hilo na 100% na nakuahidi huwezi kupata amani maisha yako yote.
Alafu kitu kingine nikwambie, sitaki mazoea na wewe. Kiufupi, acha shobo. Mimi na wewe tushamalizana. Hakuna kitu umesahau nyumbani kwangu zaidi ya talaka, na muda wowote zinakufuata ulipo. Wewe usinizoezoee. Mimi sio mwanaume wa kutaniwa taniwa, umesikia? Nina vitu vingi vya kufanya. Sio unanisimamisha simamisha hivi kijinga jinga.
Basi sawa, nisikucheleweshe. Pengine una vitu vya msingi sana unaviwahi, unaweza ukaenda.
Mimi na wewe tushamalizana. Hakuna kitu umesahau nyumbani kwangu zaidi ya talaka, na muda wowote zinakufuata ulipo.
Kinyota, unajidanganya sana. Huwezi kuwa na amani kamwe maisha yako bila mimi. Mimi ni kiwembe, nipo kwenye karatasi na makali yake sijatolewa bado, nikapitiwa na upepo nikapungua makali.
Mimi ni kiwembe, wembe ni ule ule. Ah, hujafunguliwa eh? Sasa sikiliza, hizo ndoto za mchana unazoota wewe za kurudi nyumbani kwangu sahau. Umeelewa eh? Nimekustai sana kusimama kuzungumza na wewe takataka. Jiheshimu. Mshenzi wewe.
Kutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaulize. Kiboksi, wewe si dada yetu mkubwa na tunakutegemea kwa vitu vingi sana. Hivi mnaweza mkaniambia ni kitu gani ambacho mnagombania?
Hilo swali sio la kuniuliza mimi. Wa kumuuliza ni huyu panya mdogo. Alafu yani nikikuomba tu ukae mbali na yule mwanamume.
Hivi dada, kwanza cha kwanza tumekaa hapa kwenye kikao kuzungumzia mambo ya msingi, unaanza kuniita panya mdogo. Unaona hivi una adabu wewe? Alafu unajiita dada mkubwa. Cha pili, hivi mimi naye ni wa kugombana kwa sababu mwanaume? Mimi siwezi nikagombana naye kwa sababu ya yule panya, si unanielewa? Yaani mimi sio panya, ile yule mpenzi wako ndio panya. Si unanielewa vizuri? Kwanza nisikilize. Hicho ulichokuwa unakiwaza wewe kwenye akili yangu hakikuwemo kabisa. Ila kwa sababu wewe umehisi, sasa nitafanya kweli. Kwanza nishaanza kumpenda. Kwa hiyo karibu kwenye vita kwa sababu ya mapenzi.
Unanifurahisha sana. Yaani mimi niingie kwenye vita na wewe? Bado hujasema. Ila nakutahadharisha. Nisikilize Tausi. Kama nilivyokutuma, naomba ukae chini uzungumze na mdogo wako. Yule mwanamume nina malengo naye marefu sana. Alafu niko naye muda mrefu tangu nipo shule, kabla sijatoka Dar es Salaam. Sijui umenielewa?
Kwanza nakushangaa sana dada yangu. Unajua ni king'ang'a sana kwenye mahusiano. Yule mwanaume hakupendi, labda tu nikupe taarifa. Hakupendi. Ila anakushangaa maana anakutoka.
Oh, anitaki vizuri. Sasa humu ndani nitakuja niwaharibie mtu. Nitakuja nikichafue nionekane mimi mbaya. Oya dogo, kaa mbali. Kaa mbali na mwanamume wangu. Nadhani umenielewa.
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli.
We Kiboksi, sasa unaenda wapi wakati hatujamaliza kuongea? Kiboksi! Na wewe imekuwaje unagombana na dadako kisa mwanaume? Yule si shemeji yako?
Wewe kuwa makini na maneno yako tena, tafadhali sije nikakuvunjia heshima nikaonekana sina adabu. We!
Aha, kitunguu. Ushaanza sasa kuota mabawa sasa hivi, si ndio? Eh? Yaani wewe ndio kunijibu mimi hivyo?
Najua vizuri naongea na dadangu na ndio maana nakukanya kuwa makini na maneno yako. Si unanisikia vizuri? Afu kingine, hata tugombania mwanaume na kuhusu nini? Kama vipi naye katafuta mwanaume mgombaniane naye? We vipi babu?
Ugomvi kwenu wa nini? Kupishana kauli kisa mwanaume yanaumiza mapenzi, mungeka chini muyazungumze.
Mungu wangu. Yaani mtoto mimi ndo ananijibu hivi leo?
Tena kwa nduguyo unamfumania, unapotezea msamaha, unang'omba ukihitaji muyamalize.
Mama, mi nahisi huu sio ugonjwa.
Unamaanisha nini mwanangu, na kati unajua anaumwa kabisa?
Mi nakumbuka kabla Kiwembe hajaondoka humu ndani alitoa vitisho na akasema wote walioshiriki kumwokoa kaka cha moto atakiona. Baba ndo ashaanza, sababu haiwezekani, mara anapotea, mara haonekani.
Mwanangu, ngoja tusubirie daktari anakuja atupe majibu kamili. Sawa?
Mama, lisemwalo lipo na kama alipo basi lipo njiani laja. Mimi kwa upande wangu nayaamini maneno ya Kiberiti anayoongea, kwa sababu mara ya mwisho Kiwembe anatoka humu ndani aliongea maneno mabaya sana, tena kwa msisitizo, kwa vitisho vikubwa, na akasema lolote litakalotokea humu ndani asije mtu akamfuata, yaani asitafutwe kabisa. Mama, Mimi kwa upande wangu na uhakika kabisa huo ugonjwa wa Sikujua Kiwembe ndiye anahusika na sio mtu mwingine yoyote.
Wanangu, tusihukumu moja kwa moja. Tumsubirie daktari atakapokuja atatupa majibu kamili. Sawa wanangu?
Sawa.
Sawa.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia.
K7, nilikwambia unitafute ili niweze kukusaidia, lakini umenipuuza. Je, unajua ni nini kinaendelea? Hivyo basi unaenda kupoteza kila kitu, hata yule mtoto uliyetegemea kumuona unakwenda kumpoteza.
Ni sawa, uliniambia nikutafute, lakini mimi sikujua wapi pa kukupata na wewe ukunielekeza unapatikana sehemu gani. Okay, umezungumzia swala la mtoto. Ninachotaka kukwambia kuwa mimi sina mtoto.
Una uhakika huna mtoto?
Yes. Ninachokijua mimi, nina mke na sijabahatika kupata mtoto.
Aha, nishajua ushapoteza ufahamu wako. Hivyo basi inatakiwa unitafute ili niweze kukusaidia.
Naomba unisikilize wewe mwanamke. Sio kila unavoniona njiani napita, wewe unaniita na kuanza kuniambia upuuzi wako. Na kuambia leo awamu ya mwisho. Unikome tena unikome kabisa. Sio unaniona napita wewe unaniita, unapita unaniita. Mimi sipendi hizo tabia. Sawa?
Unajifanya jeuri eh? Hii ni kwa manufaa yako mwenyewe. Sio kama najipendekeza kukusaidia. Ila usipoangalia utaharibikiwa.
Hiyo utajua mwenyewe. Iwe kwa manufaa yangu, mimi sipaswi kujua.
Hivi binadamu wa sasa hivi wana nini? Yaani mtu umejitolea tu kumsaidia afu analeta kiburi.
Mtoto wangu tangu azaliwe.
Sasha! Sasha! We Sasha wewe nakuita.
Chuchu, mbona unaonekana una hasira sana?
Mimi wala sina hasira, ila naumia sana moyoni mwangu kwa sababu kila siku Sikujua yeye kupitia changamoto. Mara ya mwisho uliniambia tuweze kurudi nyumbani na Sikujua atarudi. Kweli Sikujua amerudi, lakini yupo kwenye hali mbaya sana, yupo kwenye usingizi mzito na hatuelewi tufanyaje.
Chuchu, kumbuka niliwaambia mpo kwenye vita kali sana. Hii ndo kwanza inaanza. Mama yake Sikujua pamoja na Mzee Nguvu ndo wanashirikiana kufanya hayo.
Nguvu? Nguvu huyu huyu mjomba wangu mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba na yeye anahusika katika haya majambo, si ndio?
Nenda nyumbani kwako utakuta chupa ya maji. Ichukue hiyo chupa, nenda kwa Kinyota ukampatie Sikujua hayo maji. Ataamka, ila hatakuwa kwenye hali mlioizoea. Pia hataongea.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hii hali mpaka lini? Mbona changamoto zinazidi kuwa kubwa?
Achana na hayo. Fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa.
Mke wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Maana tabia yako ya kuwa unaingia humu ndani, unafanya vitu vyako, unaondoka. Unaingia humu ndani, unafanya vitu vyako, unaondoka. Alafu wakati mwingine huwa haulali kabisa humu ndani. Hebu nieleze, huwa unalala wapi?
Nisikilize wewe mwanaume. Usitake kunipanda kichwani. Alafu nikukumbushe usijisaulishe. Mimi hapa kwangu Naingia muda wowote naotaka na natoka muda wowote naotaka. Alafu hilo neno la kusema mimi mke wako, naomba iwe mwanzo na mwisho. Mimi sio mke wako, naomba unikome. Narudia tena, unikome. Sitaki unifuatilie, naomba uniache. Alafu kingine kilichobaki, kila mmoja achukue 50 zake. Yaani kiufupi, mimi nime move on.
Chuchu, naomba unisikilize. Umezungumzia kuwa wewe na mimi kila mtu achukue 50 zake. Sasa nataka unipe sababu ya kuwa wewe na mimi kila mtu ashike 50 zake.
Eti naomba sababu? Wewe haujui sababu? Unajisaulisha, si ndio? Nisikilize wewe. Nilikupa muda mrefu sana na nikakuvumilia kwa vingi sana. Ila umeshindwa kujitibia huo ugonjwa wako. Nisikilize sasa. Mimi nimeshachukua uamuzi. Si umenielewa? Yaani kiufupi nimefanya uamuzi. Sina haja na wewe, niache. Na ole wako nikuone unanifuatilia kwenye maisha yangu. Nitakukomesha. Mpuuzi wewe.
Chuchu, nisikilize. Ulipo nipo. Mimi siachiki kama unavyojua wewe kirahisi rahisi. Tutajuana mwaka huu kama nimepona au sijapona. Pumbavu, maana kila siku unanipanda panda kichwani tu hapa.
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mambo yangu huwa sikwepeshi. Na mpaka sasa hivi sikujua nishamzimisha. Na huko waliko wanahangaika na kusagasaga lumba, wasijue cha kufanya. Sio kama unanielewa.
Sawa mkuu. Hivi unataka nifanye nini ili uweze kuniapisha? Manake nataka nirudi nyumbani kwangu. Alafu kitu kingine mkuu, nataka unisaidie katika ile familia, nataka wafarakanishe, wasielewane, kuanzia wifi mpaka mme wangu. Yaani wasisikilizane. Kama mtu anamuongelesha mwenzake, waonane kama maadui. Yaani mtu hata akimsalimia mwenzake aone kama amemtukana. Ndio ninachokitaka. Alafu nikirudi pale nyumbani sikujua awe ameshakufa tayari. Na kitu kingine, nataka mme wangu Kinyota, dishi si linayumbia kwao, liumbie kwangu. Yaani chaneli zote zisome Kiwembe, Kiwembe, Kiwembe. Ndio ninachokitaka mimi mkuu.
Sio kitu kizito kwangu mimi, lakini unakumbuka siku ya kwanza ulipofika hapa nilikwambia kukaa kwangu na utaratibu wa nyumbani kwangu kuna masharti ambayo nitakupa. Unakumbuka hicho kitu?
Nakumbuka vizuri. Nipe basi mkuu masharti yenyewe.
Natamani nikuambishe hata leo. Na hivyo vitu vyako vyote tuvifanye kwa wakati. Lakini mimi sasa hivi unajua naishi peke yangu. Na lengo nilikuwa na kuwekea utaratibu ili ikiwezekana wewe uwe mke wangu. Alafu haya mambo yetu yote tuyafanye tukiwa pamoja. Naamini mambo yetu yote yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nimevipanga ili nije nikufanyie.
Mkuu, basi sawa. Lakini tukamilishe hivi kwanza. Halafu hilo litafuata mkuu.
Sahihi, lakini na hili pia lina umuhimu wake. Unatakiwa ulizingatie ili twende sawa.
Ya binadamu mengi, Ya jaji kweli wezi maliza. Kwa nini hawampendi? Wanatamani afe aondoke kabisa. Ghafla kwa mikono akapotea, sikujua wapi alipoelekea. Tena watu wazima ndo wanamwonea. Huyu mtoto mdogo kipi amekosea? Sikujua ghafla lidongoka hivi, amekumbwa na nini mtoto? Maswali ndugu zake waogopa, mtoto joto sasa lipo juu, ila atakaa sawa, atakaa sawa. Mangangani Mungu atakuwa sawa, atakaa sawa.